Iga.
Katika sehemu ya maandiko ambayo tumesoma,
Korwa ase ensemo ya mariko ase twasomire korwa
Biblia inasema ya kuwa siku moja Yesu alipokuwa akitoka mjini
Ebibilia nigo egoteba ng'a rituko erimo ekero Yeso are korwa ase omoyo
akielekea Yerusalemu,
ekero aroche egari Yerusalemu,
neno la Mungu linasema hivi: Yesu Kristo alipofika mahali fulani,
ring'ana ri'Omonene rigoteba iga, Yeso Kristo ekero araigete ase ensemo gete,
akaona mti
akarora omote
ambao haukuwa na matunda.
oyio otabwate amatunda.
Kanisa, nataka niseme hivi, Yesu Kristo aliona mti
Ekanisa ndete ntebe iga, Yeso Kristo nigo aroche omote
ambao ulikuwa unaonekana vizuri, matawi yake yalikuwa kijani kibichi,
oyo orenge korokana buya, amatawi nigo arenge amabese,
lakini huo mti haukuwa na tunda hata moja.
korende omote oyo tobwate itunda nonye
Neno la Mungu linasema hivi, Yesu alipokuwa akitoka mjini akiwa na wanafunzi wake, akawa anahisi njaa, akatamani apate kitu ale.
Ring'ana ri'Omonene rigoteba iga, Yeso ekero are korwa ase omochie, kagokana aborokigwa baye, akaba kaigwete enchara, nigo aigwete anyore kende anyare koria.
Kwa hivyo alipoona mti akatarajia ya kuwa ule mti una tunda, lakini kwa bahati mbaya ule mti haukuwa na tunda hata moja.
Ekero aroche omote, akamanya gose omote obwate ritunda, korende ase ebahati embe, ore nomote oria, tobwate itunda nonye nerimo.
Kumbuka Yesu Kristo alikuwa na njaa, kwa hivyo alihitaji kitu cha kutuliza tumbo lake.
Inyora Yeso Kristo nigo abwate enchara, nigo aganete kende anyare goturisia enda yaye.
Kwa hivyo alipoona ule mti akajua shida yake imetatuliwa,
Ekero aroche omote oria akamanya ng'a eshida yaye nkoerere, korende ase ebahati embe, konyarigereria
lakini kwa bahati mbaya kupekua pekua hapakuwa na tunda hata moja.
itunda ndiarenge oo nonye nerimo.
Nilipokuwa nikisoma hii hadithi, nilikumbuka wakati ambapo tulikuwa wadogo, wakati ambapo tulikuwa primary school.
Ekero nangosoma omogano oyo iga, nigo nainyorete ekero twarenge abake, ekero twarenge esukuru ya primary,
Tulipokuwa kule tunakimbizana sana, tulikuwa tunacheza sana, wakati tunakimbia moja kwa moja kutoka shuleni kurudi nyumbani.
nigo twarenge kominyokania mono, nigo twarenge gosoria mono, lunch chiakirwe, nigo tokominyoka eyemo ase eyemo okogenda gochika.
Unapokimbia, katika mawazo yako unajua kule nyumbani pengine chakula kimepikwa,
Ekero twarenge kominyoka, ase ebinto biao nigo omanyete nkaga inde endagera yarosiwe,
pengine kule nyumbani unafikiria ya kuwa mama yuko,
korende ng'a nkaga nigo omanyete ng'a mama noare,
lakini kuna wakati mwingine ungekimbia,
korende ebiro binde mbirora kware kominyoka,
unapofika nyumbani, unapoingia jikoni,
ekero okominyoka goika nka kwasoa chikoni,
unapata ya kuwa moto haujawashwa.
kwanyora ng'a morero torokigwa.
Wanyoranaka manuye sisi karaire jiko karaire ni huyu.
Naona kama ni moto huko amelala ka jikoni, kwaminyokire mono, kwarosire, ogoika nka, kwanyora ng'a omogano omong'ao.
Umekimbia sana, umechoka, kufika nyumbani stori ni tofauti. Wale roseleke moni
Unapata kama ni paka ambaye amelala kwa moto.
kiamire jiko. My goodness. Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Unajua siku ambazo tulisoma hatukuwa na meko
Ekero ichinga kichitwaso aching'ere nigo chiakaigirwe korwa
kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12.
korwa chisa 10 chama mpaka chisa 10 chia marogoba.
Sijui zile maragwe zilikuwa namna gani.
Imagine chingaki chiarenge
Onyene kabishiko kwa ya renge.
hata ka naone hata ka wakati hujaweka moto wako vizuri.
Ekero tegereti buya. Na hayo ndio maisha ambayo tuliishi.
Na hiyo ndio alina labu buna bwo
Kwa hivyo mzazi alikuwa anakuacha kule kule jikoni.
Ase igo mbori ga ngoti agachuka
Kazi yako ni kuchochea, ni kuweka kuni kwa moto.
egasi yao yo kogera komenta chinko ase omorero.
Ndikuneni ndikuba.
Alafu hiyo
Wasema kukuba na waiwete ile kukuba na wako na kwa Yesu ne kile Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, Yesu Kristo alipoutazama ule mti
ndete nkwana iga ekero Yesu Kristo aigetie omote oria
hakupata tunda hata moja.
tanyora ritunda nonye erimo,
Hakuona faida yoyote ya ule mti.
taroche bwene bwa omote oria, korende ase ebahati embe omote oria tobwate itunda.
Hakuona mazao. Ule mti haukuwa na tunda. Jambo ambalo Yesu alifanya,
Ring'ana riri Yesu akorete,
nomanyete no mobasi arabase korandia mang'ana ayo manyete omobasi naye achaka mwigwa. Bwana Yesu asifiwe.
ulisikia hayo maneno.
Igo rero Nyasaye gatagete tokwane igoro ya kuzaa matunda. Ujumbe wangu, we should bear fruits. Tuzae matunda.
Ring'ana rietu tobe amatunda, ebia tobe amatunda, ebia abantu babere abaya matunda,
Ambia jirani yako tuzae matunda. Ambia watu wawili, hebu uwe Mkristo wa kuzaa matunda. Kama kuangalia vizuri, achana na yeye, angalia mwingine, mwambie zaa matunda.
onye taigo korigereria tigana korigereria.
Mboga ikitoka kwa mgongo, mwambie Hapo
Iga abwo tari iga abwo
ule mti
au otoria
ukakauka mara hiyo.
nigo okamogete chinsa echio.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi kanisa, kuna Wakristo hapa ndani
Tete nkwana iga ekanisa, abakristo bare mwega iga,
who are not what they think they are.
bare bari batamanyeti ng'a mbare ng'aki bare.
Batari ekibare, bamanyite bale. Bali ekibamanyite bale.
Bare
There are many Christians here
abakristo abange bare maiga,
who are not what they think they are.
bari bare kere batamanyete bare.
Wakristo wengi, they think they are so spiritual.
Abakristo abange nigo bamanyete bare kemoika,
They think that they are so prayerful.
nigo bamanyete bare abasabi mono,
But I want to let you know this.
lakini ntete momanye iga,
You are not what you think you are.
tori keria omanyete ng'a ng'a.
Hallelujah. Nataka niseme hivi,
Bakorokana ng'a babwate obwanchani.
lakini ule upendo ambao wasia alituhubiria they don't have.
Korende obwanchani boria omwabasi atorare ng'a mbabobwati.
Kuna Wakristo wengine ambao wanaonekana ni watu wapole,
Abakristo abange bakorokana ng'a bare abororo,
lakini huo upole hauko ndani yako.
korende obwororo obwo mbore ime yabo.
Kwa hiyo siku ya leo
Korende ase igo rituko ria rero, tete ngoteba iga.
nataka nikuambie hivi. Umekuwa ukija kanisani miaka mingi,
Kwabere kogocha ekanisa emiaka emenge, tari mang'ana.
sio hoja. That is not an issue.
Eyio tari eng'encho,
The issue is this.
eng'encho nere neiga,
Do you bear fruits?
nkobekora amatunda.
Hallelujah. Na kuonekana buya, unaweza kuonekana vizuri.
Nabo okorokana enchera ere engiya,
Omokristo netete buya.
Mkristo ambao umekula vizuri, umevaa vizuri, oche kanisa kwa January mpaka January.
Kweboeti buya. Korende ntagete gokoboriga. Jambo ambalo Yesu anatafuta kwako,
Ring'ana Yesu akoria aso
je, unazaa matunda?
ing'a nkobekora amatunda.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi.
Tete nkwana iga,
Most of us Christians,
abange baitu buna abakristo,
we grow old.
nigo togokina mpaka bogothu,
We grow old.
nigo tokogota,
But we don't grow in Christ.
korende ntoikogota ase Kristo, toigokina ase Kristo.
I want to repeat. Most of us Christians,
Abange baitu buna abakristo, nigo tokogota,
we grow old, but we don't grow in Christ.
korende ntoigokina kemoika ase Kristo.
Togendete kwa bibi mwerere.
Tunaenda kuwa watoto wachanga.
Hallelujah. We need to grow.
Toganetie gokina, toganetie gokina, toganetie koba ase
We need to grow. We need to mature in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nataka niseme hivi.
korende ase rituko ria rero ndete nkwana iga,
Mungu ni Mungu.
Omonene n'Omonene.
Mungu hatazami vile mwanadamu anapotazama.
Omonene taikorigereria buna mwanyabanto akorigereria.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16,
Egetabu gia Samueli etang'ani 15,
Biblia kwenda mstari wa 14
ochakere orochero 14 gogotirimboka.
kwenda chini. Biblia inasema,
Ebibilia nigo egoteba,
nasema
16 uanzie ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
7. 7 7.
16:7.
16 7.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo,
Hey. Usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake,
kwa maana mimi nimemkataa.
kwa sababu mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu,
Mungu haangalii kama mwanadamu.
maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu anayajua matendo yako.
Kanisa ndete nkwana iga, Nyasaye namaete amato, Omonene namaete enkoro yao.
Mungu anajua roho yako. Kwa hivyo Mungu hatazami vile mwanadamu anapotazama.
Monene taikorigereria buna mwanyabanto akorigereria,
Mungu anatazama roho ya mwanadamu.
Omonene nigo akorigereria enkoro ya mwanyabanto.
Kwa hivyo siku ya leo Mungu anayajua yale unayoyawazia.
Ase igo rituko ria rero, Omonene namaete aria okorengereria,
Mungu anajua mipango yako yote.
namaete emeroberi yao yonsi.
Kwa hivyo Mungu anahitaji
Korende iga Omonene nigo aganetie
Wakristo ambao wanazaa matunda.
aba
Wa 6 hadi 7.
Luka 13 ochakere
13 mstari.
Tochakere
Sana mpaka isana ibiri.
Sana
Then he told this parable: a man had a fig tree planted on his vineyard and went to look for fruit on it, but did not find any. So he said to the man who took care of the vineyard, "For 3 years now I've been coming to look for fruit of this fig tree and haven't found any. Cut it down. Why should it use up the soil?"
Agakwana omoreng'anio oyo: Omonto oyomo narenge nomoko osimekire ase omogondo oye bw'emesabibu, akagenda korigia amatunda ase omoko oria, korende tanyora gento. Agatebia omoroseria bw'omogondo bw'emesabibu, "Rora, emiaka eye etato nachire korigia amatunda ase omoko oyo, na tindanyora gento. Yonache, nase ki ogosaria riroba?" Akamoiraneria, "Omonene, yotige omwaka oyo naende, goika nyoburugere na koyobekera obwoyo. Noro korame amatunda mbuya, onye taibo, erio oyonache."
Osomire.
Kuna hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa amepanda mti wa mizabibu
Omogano nore gwoyo ma
zaidi ya miaka 3, akawa anaenda kwa ule mti kutafuta tunda,
osimete omonto ase emiaka
lakini neno la Mungu linasema kwa huo muda wote
ring'ana omwana goteba ase ebiro byonsi
hakupata tunda hata moja.
Tanyora itunda nonye erimo.
Wako kwako
Ring'ana ria omwana atagati ase tore no ritunda.
ni tunda, Lakini watu wengi wamekuwa wakija kanisani
Korende abanto abange babe bagocheka
kwa muda wa miaka 10, 15, 20,
ase emiaka 10 mpaka 20,
lakini wakati Mungu anapotazama maisha yako
korende ekero Nyasaye Omonene akorigereria obogima bwao
hapati tunda hata moja.
Arikonyora itunda nonye erimo.
Kwa hivyo nataka niseme hivi,
Ase igo ntete nkwane iga,
Mungu amekuwa akiyatazama maisha yako.
Omonene obeire gakonya korigereria obogima bwao.
Mungu amekuwa akiangalia maisha yako,
Omonene obeire gakorigereria obogima bwao.
lakini itakuwa ni jambo la kuhuzunisha
Korende nigo ring'ana riokogechia
Mungu asipate tunda lolote kwako.
Ekero Omonene atanyora ritunda rinde rionsi ase obogima bwao.
Bwana Yesu asifiwe. Geukia aliye karibu na wewe muulize, unazaa tunda kweli?
Obeko ritunda bori.
Bwana Yesu asifiwe. Same book, Luke chapter 6 verses 43.
Ando nosome Luka 5:43.
The Bible says that by their fruits you will recognize them.
Nebiblia nigo egoteba ng'a goetera ase amatunda abo monyare kobamanya.
Goetera ase amatunda abo monyare kubamanya.
Kupitia matunda yao utaweza kuwajua.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo linafanya Mungu kukujua
Ring'ana riage ng'a Omonene anyare gokomanya
sio kwa sababu unaimba soprano,
tari ng'a ase eng'encho ogotera soprano,
sio kwa sababu uko kwa kwaya, sio kwa sababu unakuja kanisani kila Jumapili.
tari ase eng'encho ore ase ekwaya, Tari ase eng'encho ogocha ekanisa kera
Jambo ambalo linafanya Mungu kukujua
Ring'ana rikogera Omonene akomanye
ni kupitia kwa matunda yako unayozaa.
goetera ase amatunda ao Aria okonya kobeka.
Bwana Yesu asifiwe. Moigwete gose omwantigete inche bweka.
Mnasikiza au mliniacha mimi peke yangu?
Bwana Yesu asifiwe. Let us bear fruits.
Tiga tunyare kobeka amatunda.
Mungu atakujua
Omonene nakomanye.
sio kwa sababu matunda unayoyazaa.
Ring'ana ndagera Omonene agokomanya goetera ase amatunda aya okonya kobeka.
Itakuwa ni jambo la huzuni.
Nebe ring'ana Yohana 15.
Karibu nimalize. John chapter 15 verses 7 and 8. The Bible says that if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be.
Ime yane.
Komo Nyasaye amenye igoro ime yao.
Saba kera eki morigetie,
Saba kende gionsi morigetie.
na inwe namokorerwe.
Bwana Yesu asifiwe. Saba naomba
Egento gekogera ng'a ntoikwa keri togosaba
ni kwa sababu hatuko ndani ya Yesu.
Ase eng'encho tore ime ya Yesu.
Yesu anataka tuweze kuwa ndani yake.
Yesu aata
Unapokuwa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yako.
Ekero tokoba ime yaye nere akoba ime.
Sababu ambayo inafanya maombi yako hayajibiwi ni kwa sababu hauna uhusiano mzuri na Mungu.
Egento ekogera ng'a Ase eng'encho tabwati bwamato buya.
Lakini ukiwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu,
Onye gogotwara bwamato buya nono Omonene, nigo okonyara gokoegwa.
lolote Utapewa.
Nigo okoegwa.
Bwana Yesu asifiwe. We need to remain with our God, need to be genuine.
Obwamate bwaito amo na Omonene nigo bobwenerete koba botari bosigeti.
We need to bear much fruits.
Nigo tonyara tobwenerete kobeka amatunda amange.
Our fruits should be seen.
Amatunda aito nigo abwenerete kororoka.
Bwana Yesu asifiwe. Matunda ambayo unazaa
Amatunda aria okonyara kobeka
lazima yaonekane na kila mtu.
nigo abwenerete kororokana.
Lazima watu waone matunda yako ambayo unazaa.
Nigo abanto babwenerete korora amatunda aria kwanyara gokobeka.
Bwana Yesu asifiwe. Colossians chapter 1:10. Niko karibu kumaliza.
Abakolosai 1:10.
Colossians chapter 1:10.
Abakolosai 1:10.
And we pray this in order that you live a life worthy of the Lord and may please him in every bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God.
Mogenderere buna abagwenerete ase mogenderere
Mogenderere.
mwame okwama okuya ase emeremo emiya.
Mwame okwama okuya ase emirimo emiya.
Momenteke ase okomomanya Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo nimegundua ni kuwa tunazaa matunda, matunda ambayo hayampendezi Mungu.
Nabo ring'ana rinanchire nigo amatunda aria atari komogokia Omonene.
Tunazaa matunda ambayo yameoza.
Nigo tokobeka amatunda aria abundi.
Kwa hiyo jambo ambalo Mungu anahitaji,
Korende ring'ana Nyasaye atagete, onye gokobeka,
iwapo unazaa, uzae matunda mazuri.
obeke amatunda aria are amaya.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi,
Ntete nkwane iga,
hebu tujaribu kumpendeza Mungu.
tiga tomobwenere Omonene.
Na njia ya kumpendeza Mungu ni kuzaa matunda yaliyo mazuri.
Nenchera yokomogokia Omonene nokobeka amatunda aya are amaya.
We need to grow in the knowledge of the Lord.
Nigo tobwate gokina ase obomanyi bwa Omonene.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho.
Ring'ana ri'omoerio.
It's a warning. This is a warning to all of us who don't bear fruits.
Hii ni onyo kwa watu wote ambao hawazai matunda.
Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma bagaka bali bakanyigwete korera maboko iga.
Amen. Wale wazee nifanyie mikono hivi.
E warning ibono nere ye ngosoma bono.
Hii ndio kama ni kotini tungeita hukumu.
Tuwaje kwa hukumu. From the book of Matthew chapter 3 verses 10.
Kitabu cha Matthew 3 msome 10.
Matthew 3 chapter 3 verses 10. The Bible says that the axe is already at the root of the trees, and every tree that does not produce good fruits will be cut down and thrown into the fire. Nonya mbono egesire
Na nitasoma katika jina la Yesu. Nonya mbono emete nabo kera omote otameti okwama okuya nonachwe otugutwe ase omorero.
Tigera uri orange na sore na yebono uri egesire kiri kiganyete.
Hizi ambayo karibu na yeye kwamba ile shoka ni wewe.
Katika mahali ambapo tumesoma, neno la Mungu linasema ya kuwa shoka limewekwa tayari kukata kila mti ambao hauzai matunda mema.
Ase twasomire ko ring'ana ria Omonene rigoteba Kobutora kera omote oria otari kobeka amatunda amaya.
Huo mti utakapokuwa umekatwa,
Omote oyio ekero obutoirwe,
hautaachwa hapo chini, watu waokote kuni.
Togotigwa nse abanto banyare gosora chinko.
Jambo ambalo litafanyika, huo mti ukikatwa,
Ring'ana eri rirakorekane, omote oyio ekero obutoirwe, nigo okonyara gosamba mpaka oere.
utachomwa hadi uishi. Kwa hivyo wapendwa, wa siku ya leo nataka niseme hivi,
Ase iga abanchwa rituko ria rero ntete nkwane iga,
we need to be committed in the work of God.
ntoganeire koba baria bare committed gochia ase egasi ya Omonene.
We need to be committed in the vineyard of the Lord.
Ntoganetie koba committed korwa ase omogondo bwa
And we need to bear much fruits.
Naende tobwenerete kobeka amatunda aya amange.
Biashara ambayo sasa imebaki
Ebiashara eri bono yatigaire,
ni Mungu kuja na shoka
n'Omonene gocha amo na egesire Imaiga.
hapa ndani. Mungu amechoka.
Omonene orosire.
Bwana Yesu asifiwe. Guza aliye karibu na mwambie Mungu amechoka na wewe.
Una orio ore
Mungu amechoka na wewe.
Aye.
Anakuja na shoka ili akutimue.
Gocha ande egesire rindaya okorusia.
Na ile bwana ugo chikusango. Obe hivyo.
Na hivyo utaenda kuchoma ukae chifu.
I want to interpret this one in a different way.
What God is telling us tonight is that we need to be resourceful.
Kera ekyo mwana tairi rituko riari gotubwate ababuya.
Tuweze kuwa watu ambao ni wa kuleta faida.
Tobe abantu bari bakoreta oboida.
Tuweze kuwa watu ambao ni wa kuleta manufaa.
Tobe abantu bari bakoreta obuya.
Mungu hahitaji watu ambao wanaketi namna hivi.
Omwana tataganeti bantu bari bagoikaransa igo.
Wewe unakuja kanisani
Aye nigo gocha ekanisa goikaransa
unaketi kutoka Januari mpaka Januari, hauhusiki katika mipango ya kanisa.
korwa January mpaka January. Torikonyara gosika ase emipangilio ya ekanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Omanyete yangote umaene.
Acha nikwambie ukweli,
Nonye nekero gekio karate tomanyete mbire rukiri.
hata hiyo kiti yenyewe umekalia kukaandika kilio
Ekere bire rukiri gukwana.
kinalia ni bila kiongei,
Haleluya. Geise kwa omuntu gekwane.
ili kipewe mdomo kiongee,
Ekirarete n'omuntu oyo mukarasi mpaka ong'entire.
kinaweza ongea kwamba huyu mtu amenikalia hadi ameniua.
We need to be resourceful.
Tuganite koba abantu baria,
We need to bear fruits.
tuganite koba bari tokobeka amatunda.
Maana you mentored in this church.
Abantu mbarenga bari kwanya korosia ase ekanisa ere.
Hallelujah. Shida tulio nayo,
Obokomu obutobwate
hatuzai matunda.
torikonyara kobeka matunda.
We are just there.
Nigo torega abugo.
Hauwezi kuhesabiwa ile miaka yote ulihudhuria services.
Tonya kobarera emiaka eri yonsi ebi kwabera ase
Jambo ambalo Mungu anatazama ni yale matunda. Ni matunda aina gani ambayo umezaa?
ring'ana erio manako matunda arenge nchoki alikuwa naye gokobeka.
Bwana Yesu asifiwe. Igoko oko ogosokia matunda agundete akubeta tari gotoka.
Ni kama unatoa matunda ambayo yameoza, mengine ambayo ya
Let us produce good fruits.
ikatonya kurusha
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuzae matunda mazuri ambayo ni ya kumpendeza Mungu.
ikatobeke amatunda aliako magokia monene
Mahali ambapo umechaguliwa kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi hadi Mungu afurahie.
ase gwachore gokora egasi kora egasi mpaka omonene.
Wakati utafika, wakati ambapo utatoa hesabu.
Engaki nechike erio korwa omobaro
Unajua, wakati nilikuwa nikisoma hii hadithi nilikumbuka stori moja.
ekero naye gosoma omwana oniga nanyora naende omwana oyomo.
Kitambo msichana akiolewa kuja kwa boma,
Kare ekero omoiseke arenge togocha ase omochie
akae mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu.
abe omwaka oyomo eje
Obwate seino.
ya kwamba kuna kwenu kweli, watu wa kwenu wako
Bantu bamino mbaro. Kwa hivyo ikifikia hapo inafaa sasa unajijazia.
ekero ekerega webwente kukoba gogoichoria.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sina mwaka kwa bangina bali
Si hivyo ndio kulikuwa wanafanya
hawako wanahitaji mtu ambaye hazai matunda.
mpaka nilie montorio taikobeka matunda
Hata kama umesoma lakini hauzai matunda,
na babu asome lakini taikobeka matunda mbako banetie
hawako wanakuhitaji. Nataka nimalize kwa kusema hivi.
tete nkora soko tebaiga
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri
omonto oyo mwana orengo monda noyo nini gari omotaka
na mwingine alikuwa maskini. Siku moja huyo tajiri na maskini wakafa.
rituko erimo oetaye omonto ori na omotaka ori bagakwa
Lakini walipokuwa wakiishi hapa duniani,
korende ekero babete iga ase ense
huyo tajiri alipokuwa akija kanisani,
omonto oria ekero arenge gocha gagotaka koba gagochia ekanisa
hakuwa akitoa sadaka zake na fungu zake.
tari koba gakorwa esadaka yane esadaka ya ikomi
Hakuwa anahusika na jambo lolote.
tari koba gagojihusisha ase ring'ana rinde rionsi
Kama haya mambo ambayo tumetangaziwa hapa kuhusu kununua mattress, kuweka tiles, huyo utajiri hakuwa anahusika.
buna amang'ana atwatangase mattress kobeka chitaitari
Alikuwa tu anakuja hapa kanisani, anaketi, ibada ikiisha anatoka na anaenda.
arenge gocha ekanisa yabekansa agakora ogenda
Lakini huyu mzee ambaye alikuwa ni maskini
korende omwaka oyo orenge omotaka
akawa anahusika katika kutoa sadaka na fungu.
akaba gakoba gakorwa esadaka esadaka ya ikomi
Akawa anahusika katika mipango yote ya kanisa.
akaba gagoshika ase kile mipangilio yonsi ekanisa.
Hata kuna wakati mmoja huyo mzee maskini alitoa pesa za mattress ya district.
Engaki eyemo omwaka oyo narwete
Hata kuna wakati mmoja huyo mzee ambaye maskini alitoa hata Xbox moja za kuweka kanisani.
nimo omwaka oyo omwana arwete chitaye kobeka ekanisa
Wakati walipokufa wakakutana mbinguni na yule tajiri.
ekero bakwete bakomera na igoro ane
Na kule juu mbinguni, ile hiyo hadithi inasema kulikuwa na nyumba mbili ambazo zilikuwa zimejengwa.
na igoro ari chinyomba chiarenge oro ibere chiagachwe
Nyumba moja ilikuwa ni nyumba permanent.
It was a mansion.
Enyomba eyemo nigo yarenge enene,
Nyumba ambayo ilikuwa inaonekana vizuri, imejengewa vioo, imepakwa rangi mzuri mzuri.
eyio yarenge korokana buya yagachire enyomba yakire erangi buya buya.
Na ile nyumba ya pili ilikuwa ni nyumba ambayo imetengenezwa na masakara china ilo ni nechibogi chiro seti nyumba hiyo.
Enyomba eria ya kabere nigo yaroseiri amasakara amo na echiboxi, amasakara chichwara.
China ilo. Kwa hivyo walipofika kule mbinguni, akamwelekesha mpaka kwa ile nyumba ambayo ilikuwa imetengenezwa na cartons na karatasi.
Ase iga ekero baikire, akamoira mpaka ase enyomba yarosire na amasakara na chiboxi, akamotebia enyomba eye yago igoro ase.
Akamwambia, nyumba yako ndio hii, fungua uweze kuingia ndani. Akashika yule mzee aliyekuwa maskini akampeleka katika ile nyumba ambayo ilikuwa ni permanent.
Nomo akabwata oria orenge omotaka akamoira ase enyomba eyarenge permanent,
Akamwambia hii hadithi,
kobeka omogano oyo omwe,
yule mzee ambaye alikuwa tajiri Mungu anauliza, mimi unajua ni mtu niliyekuwa tajiri, mbona mnaniaibisha, mnanipatia nyumba ambayo imetengenezwa na karatasi nylon na carton?
omogaka oria orenge agatakorete emechando gari igoro. Agateba ng'a omonto arenge omonda, nkimoko ng'ere enyomba eberosire nechigari nechichwara amo nechiboxi.
Jambo ambalo malaika wa Mungu alimwambia,
Ring'ana omomalaika amotebetie
hapa duniani sio kama kule duniani.
ya kwamba iga iga igoro tari ng'a buna nse aria ase ense, igoro iga iga ase
Hapa mbinguni tunatumia zile pesa ambazo ulikuwa ukitoa kule kanisani kukujengea nyumba.
nigo togotumika chibesa chikwa karure gari kanisa korosa kwaka nyomba
Kwa hivyo zile pesa ambazo ulitoa kule kanisani zinatosha hii nyumba ambayo ni ya cartons ambayo tulikujengea.
ya kwamba chibesa chikwa karure gari ase ase nyomba twakarosei
Na yule mzee mwingine maskini akaambiwa ya kuwa ulipokuwa duniani, ulipokuwa kule kanisani, zile pesa ambazo ulikuwa unatoa kidogo kidogo
norio nomotaka agatenga ense eke kwarenge kanisa chibesa chikwa ngorwa chinke chinke
ndio zimesababishwa umejengewa hii nyumba ambayo ni permanent.
naichiagari kwagachire enyomba eye ne permanent.
Kwa hivyo wapendwa, nataka niseme yale ambayo unafanya katika nyumba ya Mungu
Ase iga abanchwanete nkwa aria ogokora ase enyomba y'Omonene
yanaingia katika hazina.
nigo abekire ase ekigancha.
Na usishangae siku moja utapata na umejengewa nyumba ya box kama hutajihadhari.
Onye tokwana nabo erashe ng'a kwagachire enyomba ya chiboxi, yaani Omonene atokonye tiga totenene igoro,
Hebu Mungu atusaidie. Tuinuke juu. Let us bear good fruits.
tiga tobeke amatunda aya amaya.
Amen. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifinyange upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifariji, unifariji, Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Tumesema asante kwa sababu umetukumbusha siku ya leo ya kuwa tuweze kuzaa matunda na matunda ambayo ni ya kudumu. Ninaomba Bwana, katika haya maisha ambayo tunaishi, licha ya changamoto ambazo tunapitia, hebu katusababishe tukazae matunda. Wasababishe wazee wa hili kanisa waweze kuzaa matunda, wamama, vijana kwa watoto waweze kuzaa matunda. Asante kwa sababu ya neno lako, naomba niweze kuishi katika maisha ya watoto wako. Utuinue na utubariki, ni katika jina la Yesu tumeomba, na wote wakasema amen. Amen. Asante, ubarikiwe.
Amen. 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 Praise God. Yeah, tumepata chakula cha kiroho. Tunashukuru Mungu. Asante kwa neno, maana tume.
Barikiwa. Ni wakati wa kumtolea Mungu. Naomba church tujipange as we are going to give matoleo yetu yote, matoleo yote, zaka, fungu la kumi na kadhalika, na Bwana atawabariki. So nataka tumejiandaa pate kuomba, tuweze kuleta matoleo yetu hapa mbele ili tuweze tena kupata baraka kutoka kwa Mungu. Yes. Basi nataka niombe tunapoenda kumtolea Mungu. Nataka tuamini, maana najua kila mmoja umejiandaa. So I want to pray as we are going to give. Baba mwenye enzi mtakatifu na mwenye uwezo wote, tunakuabudu tunasema ni asante Baba, tangia tuingie hapa asubuhi, Kristo Yesu, tumelishwa neno lako na tumefikia wakati Mfalme tunapoenda kutenda kufanya kwa matendo. Baba, kutolea matoleo, tunaomba kibali kutoka kwako, tusaidie, tuongoze, Roho Mtakatifu apate kunenea maisha yetu. Naombea kila matoleo Mfalme, watoto wako wanapoenda kutoa, wacha wakatoe kwa moyo na pia uweze kuwabariki, kwa sababu umetuhakikishia katika andiko takatifu. Watende mema na wakumbuke. Kwa Yesu nimeomba yote na kuamini. Amen. Amen. Asante. Nataka.